John ameyauliza kuhusiana na transparency, mchakato wa usimamizi wa uchaguzi na taratibu nyingine ambazo zinahusiana na uchaguzi. Chadema inaendeshwa kwa mujibu wa katiba ya chama, lakini si katiba tu peke yake. Nyaraka hii mnayoiona haina katiba peke yake, ina katiba, kanuni, maadili, itifaki na miongozo ya chama mbalimbali. Sasa iko miongozo mahususi ya chama inayohusiana na masuala ya uchaguzi na usimamizi wa uchaguzi. Kwa nitaanza na swala la usimamizi wa uchaguzi. Kanuni ya chama, kanuni ya 7.31 inatamka kwamba vikao vya uchaguzi kwa mikutano ya kitaifa itasimamiwa na kamati ya wazee wastaafu wa chama itakayoteuliwa na kamati kuu ya chama. Ambacho nataka niwahakikishie tu wanahabari, tutafanya uteuzi na katibu mkuu, secretariat tutapendekeza kwa kamati kuu majina ya wazee ambao watausimamia uchaguzi huo kwa kushirikiana na ofisi ya katibu mkuu kwa uhuru na kwa haki. Na hii haitakuwa mara ya kwanza kuendesha uchaguzi kwa utaratibu huo kwa uhuru na kwa haki. Sasa juu ya swala la uwazi, pale kuna maneno yalikuwa yanazungumzwa kwamba labda kura zitakwenda kuhesabiwa kwa kificho na utaratibu mwingine. Wanahabari, mkumbuke tu uchaguzi wetu wa mwaka 2019, mkutano mkuu. Na bahati nzuri mimi wakati huo nikiwa naibu katibu mkuu wa chama, katibu mkuu wa chama alinipa jukumu la kusimamia utaratibu pale uchaguzi kwa kushirikiana na wazee wa chama. Kura zetu zilihesabiwa pale pale ukumbini mbele ya wajumbe, watu wote wakishuhudia taratibu za uendeshaji wa kura. Uwazi huo ndio ambao tutautumia, na vyombo vya habari mlikuwepo wakati wa mchakato huo wa uchaguzi. Utaratibu huo vile vile ndio ambao tutautumia. Kwa hilo nimejibu katika eneo hilo. Lakini vile vile kuna swala la ni wakina nani ambao wanakuwepo kwenye ukumbi wa mkutano wakati wa utaratibu wa upigaji kura na uhesabuji wa kura. Kanuni zetu za chama zimeweka utaratibu. Nataka ili nisisemee bila kunukuu kanuni inayohusika. Nataka niwasomee kanuni ya chama, kanuni ya 7.23, 7.32 ya kanuni za chama inatamka yafuatayo, na hii nayo ni kwenye utaratibu wa upigaji kura. Katika vikao vya uchaguzi ni wajumbe halali wa kikatiba tu ndio wataruhusiwa kupiga kura. Na sentensi inaendelea, wawakilishi wa wajumbe wa kikatiba kama watakuwepo watatakiwa kutoka nje ya ukumbi wakati wa kupiga kura. Kanuni ziliwekwa hivi ili kusitokee mazingira ya uwepo wa watu ndani ya ukumbi wasiohusika na upigaji kura, alafu baadhi ya watu watuhumu kwamba kuna watu ambao walikuwa sio wapiga kura halali, walikuwepo ukumbini ama walipiga kura au walishawishi wajumbe kinyume na utaratibu. Lakini kwa minajili ya kuhakikisha uwazi katika process ya uchaguzi, tutaweka mazingira katika ukumbi wa uchaguzi ambayo yataruhusu vyombo vya habari pamoja na kuwa sio wajumbe wa kikatiba kuwepo kushughulikia masuala ya kiuchaguzi. Sasa ni vyombo vingapi kwa utaratibu upi? Haya mambo tutaendelea kushauriana wakati tunapoendelea na mchakato wa maandalizi ya uchaguzi wenyewe.
Juu ya watu ambao si wajumbe na si wasimamizi wa uchaguzi kualikwa kama watazamaji wa uchaguzi. Katika mkutano huu wa chama, katibu mkuu tumealika taasisi mbalimbali kama ulivyo utamaduni wetu wa siku zote wa Chadema. Taasisi za kimataifa, taasisi za ndani ya nchi, taasisi za kiimani kwa maana za kidini na kadhalika, kuja kushuhudia ufunguzi wa mkutano wetu na taratibu nyingine zinazofuata kwa kadiri ya utaratibu tutakaouweka. Kwa ambacho nataka kusisitiza ni kwamba muwe na hakika uchaguzi huu utafanyika kwa uhuru, utafanyika kwa haki na utafanyika kwa uwazi.